Wanadamu wamekwenda walikokwenda. Asili ya mwanadamu chimpanzi, wamesema Warusi kina Lenini kule, wamekwenda kukwenda, lakini wamerudi, wameanguka. Sio chimpanzi. Ukweli ni huu. Kwa hivyo elimu yoyote itakayokuja kazi yake itathibitisha kwenye Qur'ani ndio kwenye ukweli. Washamsu tajri limustaqarri laha, jua nalo linakwenda ili kufikia pahala pake maalum kwenye kituo, na likifika hapo linaomba idhini kwa Mwenyezi Mungu tena, je, nianze safari yangu mwingine mwaka mpya? Mwenyezi Mungu anaambia bado nenda, na iko siku nitakwambia basi wewe nenda tu kwanza. Dhalika taqdirul azizil alim, huo ndo mkadirio wa mwenye uwezo mkubwa sana ambaye ni mjuzi. Walqamara, na hata mwezi nao vile vile, qaddarnahu, tumeukadiria manazila, mashuko maalum, vituo maalum, unapita kila siku vituo kama 28 hivi. Hata ada, ukimaliza vituo hivyo unarejea tena mwezi kalurjuni, kama chaparara la mtende alqadim, lililokuwa la tangu na tangu kongwe, limekauka kavu kwa jua, hauonekani vizuri mwezi wa mwandamo, maana duara yake si kamili. Unaona duara kama ya lamu kidogo ya Kiarabu hivi, nusu tu, kidogo tu, na kwenye anga hudumu kiasi cha muda dakika 7 hivi au chini ya dakika 7, mara inakuwa tena basi hakuna kitu. Siku ya mwezi kwa mpungufu 29 pale, au hata 30 yake vile vile. La shamsu yambaghi laha, katika mwendo huu haliwezi jua lenyewe kwa nguvu zake, kama kwa mfano halina amri ya Mwenyezi Mungu, antudrika alqamara, likenda spidi mpaka likaufikia mwezi na kupitilia mbalini. Wala lailu sabiqu nahari, na wala usiku hauwi wenye kuutangulia mchana. Na ilhali ya kuwa sayari zote hizi, wa kullun fi falakin, kila kimoja kimo katika mzunguko wake, gurudumu lake, kwenye galaksi yake, yasbahuna, vyote kwa jamu vinaelea. Wakakataa makafiri, wakasema la, jua halendi. Karibuni hivi wameprove kwamba sasa tayari kumbe jua linakwenda bwana. Na wakapatikana wengi wakasema kwamba lazima tushuhudie hapa kwamba aliyemtamkisha Muhammad maneno haya haiwezekani kabisa, lazima atakuwa ndiyo Mungu. Maneno hayo hawezi kutamka kiumbe hivi hivi, lazima imetoka pahala pakubwa sana pazito. Wakasilimu wenye kusilimu. Na hapa vile vile taaluma zimekawia kuyajua haya. Tafsiri zetu za Qur'ani nyingi, kina Jalalaini, kina Suyuti na nyingi nyingine, zimeona kwamba yakhruju min baini sulbi wa taraibi, imefasiriwa siku nyingi sana, miaka mingi mno, ya kwamba maji haya yanatoka katika mifupa ya mgongo ya mwanamme, na taraibi ikafasiriwa kwamba ni mifupa ya kifua ya mwanamke tu. Kumbe na mwanamke naye pia anatoa kitu mgongoni na kifuani pia, na mwanamme pia anatoa kitu mgongoni na kifuani pia. Itoshe suala ya mmoja katika wakeze Mtume, ima atakuwa ni Ummu Salama au yoyote mwingine yule, lakini mmoja katika wakeze Mtume, au kama si yeye Ummu Sulaim. Lilipokuja suala kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, mwanamke afanye nini atapoyaona yale anayoyaona mwanamme usingizini? Kaota usingizini, kalala, kaja katika matamanio, kachukua kitendo cha matamanio mpaka kateremsha maji ya manii. Pale janaba linapatikana, madam kaota na kaona raha, janaba lipo, lazima akoge ndo aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kuswali. Josho kubwa la janaba. Mwanamke anauliza, je, mwanamke akiota usingizini yale anayoyaona mwanamme ya matamanio, je, naye vile vile itakuwa ni wajibu kukoga? Mtume akajibu naam, lakini kwa sharti idha ra'atil maa, akoge janaba, lakini kama ameyaona yale maji kama alivyomtoka mwanamme, basi na yeye kama atayaona. Ala, hapa mwanamke akashtuka, atapoyaona mwanamke maji, ilikuwa yeye katika fahamu yake ni kwamba maji hayo anatoka mwanamme tu. Mtume akamwambia ndiyo, akoge janaba, lakini idha ra'atil maa. Mwanamke akauliza, wa hal yakunu dhalika wa hal yakunu hadha, je, kwani haya yanakuwa kwa mwanamke na vile vile?
Qala, Mtume akajibu, famin aina yakunu shabahu, kama hayawi hayo, kama mwanamke atoi na maji hayo vile vile yamani, ule mshabaha wa sura umepatikana wapi? Mtoto kumranda babie au kumranda mamie, au akachukua sura ya mababu wa nyuma? Ni damu iliyozidi upande mmoja siku ile ndiyo inayopamba sura ya mtoto kuchukua kuukeni kwake au kuumeni kwake. Kila mmoja katika hao anatoka kitu maalum. Nafunza wale wanakutana, mmoja akiwa amezidi ile damu, yale maji yanaelea kwake mazuri zaidi, mengi zaidi, ndiyo sura moja kwa moja inakwenda kuchukua ya baba mtu au ya mama mtu. Au wakati mwingine si ya baba si ya mama, kuna wazazi wa yule mwanamke au wazazi wa mwanamume huko nyuma, huchukua mtoto sura ile. Hayo yote yanathibitisha tafsiri ambayo Mtume kaitoa ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, kote kote yanatoka maji hayo. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, mtakataa kwamba sisi hatujakuumbeni kutoka na maji yaliyodhalili? Faja'alnahu, tukaweka kiumbe hicho, funza, tukamtuliza, fi qararin, kwenye kituo makinin, madhubuti. Faqadarna, tukamkadiria kwenye kituo hicho hapo kila kitu chake hapo. Fa ni'mal qadirun, basi sisi ni wazuri walioje kukadiria. Mnatuonaje uzuri wetu? Ukadiriaji ambao anauchambua Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema akhrajakum min butuni ummahatikum, amekutoweni katika matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'an, mlikuwa hamjui kitu huko katika matumbo ya mama zenu. Wasawarakum, akakupeni sura Mwenyezi Mungu kwa mkadirio mkubwa. Fa ahsana suwarakum, na akazifanya nzuri mno sura zenu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, kwa muda maalum tumemweka miezi 9. Faqadarna, tukakadiria. Fa ni'mal qadirun, basi ni wazuri walioje sisi kukadiria. Moja hiyo. Nyingine katika sura Al-Waqi'a Mwenyezi Mungu anatia hoja tena, maana hapa ni pahala pakubwa pazito mno. Hapa ndipo pahala Waislamu kama wataweza kuyazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa fasaha yake na falsafa yake, kinaweza kisibakie chochote katika dunia hii ila kikubali ukweli ulivyo. Lakini kama Qur'ani itabakia kusomewa maiti na kuimbwa nyimbo tu na watu kuvutika na sauti ya msomaji na wakisha kapiga makelele Allah Allah Allah, ruda alaina, zid zid tul umrak, itabaki Qur'ani bado haifahamiki, na wale wanaotoa matusi wataonekana kama kwamba wamesema kitu kizito, kitu kikubwa, kumbe hawana lao jambo. Kila atakayetoa tusi dhidi ya Muhammad na Qur'ani, basi nakuwa amejiangusha mwenyewe na anazidi kuipa nguvu Qur'ani zaidi, atafedheka baadaye. Mwenyezi Mungu anasema afara'aytum ma tumnun, je, hamkuyaona nyinyi yale mnoyamimina? Nayo ni maji ya manii hayo mnayamimina. Tumnun ma'in mahin min ma'in dafiqin. Afara'aytum ma tumnun, je, hamkuyaona yale ambayo mnayamimina? A antum takhluqunahu, hivyo nyinyi ndo mnaumba kiumbe binadamu kwenye maji yale mnayoyamimina? Au mmekaa kitako mnangojea matokeo tu, baada ya mtu kwenda kwenye raha zake anashtukia mambo shakuwa tayari tu, hajui lini, hajui wakati gani, anashtukia mambo yameshakuwa tayari, kaitikiwa dua yake tu basi ya uzazi. A antum, hivi nyinyi wenyewe, takhluqunahu, ndo mnaokiumba kiumbe tumboni kwa mwanamke? Am nahnu alkhaliqun, au sisi ndiyo waumbaji? Nahnu qaddarna bainakumul mauta, sisi basi baada ya hapo tumekukadirieni mauti, mtakufa mkitaka msitake. Msikatae kufuliwa tu, kataeni na kufa vile vile msife. Wama nahnu bimasbuqin, na wala sisi si wenye kushindwa hayo. Ala an nubadila amthalakum, kukubadilisheni nyinyi mfano wenu huu mlionao, wanunshiakum, na tukakuanzisheni tena mara nyingine, fima la ta'lamuna, katika umbo ambalo hamlijui.
Na hivi hamkujijua kama mtakuwa hivi, mjishtukia tu, na yaumul qiyama mtajishtukia vile vile. Mnatoka makaburini na umbo ambalo Mwenyezi Mungu ametaka kukupeni, mtajishtukia tu na mtaona sasa kweli imedhihiri. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa anasema mufassir wa Qur'ani Muhammad Mustafa al-Maraghi, anasema waqad istaftaitu, mimi nilitaka fatwa nikauliza, fi nadhariyati al-haml, kuhusu nadharia ya mimba, nipewe angalau nadharia, maana kuona sioni, sikuhusika, si daktari mimi. Nimeulizia nipate nadharia ya mimba wa kaifiyati takwini aljanin, na ile namna gani inakuwa mimba. Nikamtafuta mhusika mkubwa, nikauliza kumuuliza annitasi albari'i, mtaalamu aliyebobea kwenye kazi yake, Abdul Hamid Al-Arabi Biki. Huyu ni Masri akiitwa Abdul Hamidi Al-Arabi Biki, ambaye yeye alikuwa wakil Mustashfa al-Malik, ni mwakilishwa katika hospitali maalum kule Masri ikijulikana Mustashfa al-Malik sabiqan. Wakati alipomuuliza anasema akishaondoka, alikuwa zamani hivyo. Faajabani, akanijibu mtaalamu huyu, anasema wakati huo Mustafa al-Maraghi yuhai mwenyewe, anasema hafidhahu Allahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Maana kwamba wakati huo dokta alikuwa yuhai naye vile vile. Akanijibu bima yati, kwa haya yafuatayo. Nimemuuliza, hebu niambie, kwa sababu yeye Mustafa Maraghi ni mfasiri wa Qur'ani, anataka kutoa kitu kilichokuwa mufida, chenye kuleta faida, hususan katika ulimwengu ambao siku za mbele watakuja kuwa wasomi, watatokezea watu watake kubatilisha Qur'ani, waifanye si lolote si chochote, ni maneno ya kipuuzi ya kijinga, hayana maana yoyote, bali wao kwa elimu zao ndo wataalamu. Akamwambia, hebu nipe kidogo chochote kile maarifa kuhusu habari ya mimba kufanyika kwake na hivi na hivi, maana ninaona aya za Qur'ani hazilingani na tafsiri ambazo wametoa baadhi ya mufassirina kusema kwamba yakhruju min baini sulbi wa taraibi, yanatoka katika mifupa, uti wa mgongo ya mwanamme tu na katika mifupa ya mwanamke tu ya kifua. Hichi kitu mimi bado hakikunituliza akili. Akanambia kama ifuatavyo, akasema kaifiyatu husuli alhamli, namna ya kupatikana mimba, wa numuwi aljanini fi rahimi, na kukua kwa mimba ndani ya fuko la uzazi ni kama ifuatavyo. Sasa doktor anamjibu Mustafa al-Maraghi. Kitu cha mwanzo alichojibia dokta akamwambia, qala Allahu ta'ala, kwanza kamata aya ya Qur'an tukufu. Dokta ni Muislamu. Akamwambia kwanza kabisa kamata aya ya Qur'an tukufu, ndio itakuwa dira yetu kutupeleka tunapokwenda. Aya gani? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Dokta kaanza basi na aangalie mwanadamu kutokana na chombo gani, nyenzo gani ameumbwa yeye. Khuliqa, ameumbwa mimmain, kutokana na maji, dafiqin, ya chupayo. Maji hayo yakhruju, yanatoka min baini sulbi, kati ya sulbi wa taraibi. Dokta sasa anataka kuchambua, kisha akamwambia waqala aidan, na aya ya pili nitakupa tena, na Mwenyezi Mungu amesema tena vile vile, wanuqiru fil arhami, na tunatuliza sisi katika fuko la uzazi la mwanamke, Ma nashau, tukitakacho kwamba kiwe hai tunakiweka pale, ila ajali musamma, mpaka ufike muda uliotajwa, tunakitoa duniani baadaye. Unukiru, tunakituliza pale, ma nashau fil arhami, katika fuko la uzazi, ma nashau, kile ambacho tumekitaka sisi kihuike, tusichokitaka kinaharibiki liambalini. Utasikia mwanamke kaharibu mimba, katoka kitu hakijulikani kama ni panya ni paka ni kitu gani, pande la nyama limekaa ovyo ovyo, hakikutimia. Lakini nukiru fil arhami ma nashau. Hizi aya mbili hizi amefungulia jawabu yake huyo daktari, akamwambia i'lam akhi, tambua ewe ndugu yangu, wafaqaka Allahu, Mwenyezi Mungu amekuwafikia mema wewe kuniuliza habari hiyo. Anna fi hataini alayataini, kwamba katika aya mbili hizo nilizokupa, wama shakilahuma, na zile ambazo zimefanana na aya mbili hizo kwenye Qur'ani kuhusiana na kuumbwa binadamu, min alayati, katika aya mbalimbali kwenye mashafu, anasema ndani yake sirran, kuna siri, min asrari at-tanzil, katika siri nyingi za mshuko wa Qur'ani al-Karim, wa wajhan, na aya hizo imekuwa ndiyo mwelekeo maalum, min wujuhi ijazihi, katika mwelekeo wa miujiza yake Qur'ani. Sirran, katika aya mbili hizo na zile ambazo zimefanana katika kutaja binadamu alivyoumbwa, kila ukikuta pale kama hapo, basi mahala mwingine Mwenyezi Mungu anajitaja fa subhana alladhi khalaqa, ametakasika yule ambaye hana makosa hata kidogo, min kulli shay'in zawjaini, kwenye kila kitu mbea mbili, mwanamke mwanamme. Vipi imekutana kitu hicho? Mambo ya ajabu kabisa. Fa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, basi kutakasika kuliko kuwa hakuna makosa hakuna kasoro ni kwa yule ambaye ameumba alazwaja, sheti ipatikane kuingiana, kuchanganyika ya kiume na ya kike, funza wa kiume na funza wa kike wakutane, kullaha, katika vitu vyote vyote vyote. Na sio kwamba maji haya wanatoa mwanamume peke yake na mwanamke kifua kifua, wote wanatoa, halafu unapatikana mchanganyiko. Fa subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardhu, katika vile ambavyo ardhi inaviotesha vitu hivyo, wa min anfusihim, na hata katika nafsi zao binadamu, mambo hayo ndivyo yalivyo, wa mimma la ya'lamun, na hata katika vitu ambavyo wao binadamu hawavijui. Kila pahala pana kike kiume, azwaja kullaha, mpaka kwenye upepo unaovuma kuna upepo dume, upepo jike, ndio unaokwenda kupandisha mpaka maua ya miti vile vile. Sheti upepo huu na huu ukutane, mpaka katika sababu ya kupatikana umeme huu electricity, basi lazima ndani yake kuna waya mweusi na waya mwekundu, positive na negative, lazima zikutane pamoja, zicombine, halafu ndo unaweza kupatikana nguvu ya umeme kuonekana. Peke yake waya mwekundu tu haiwezekani, na peke yake waya mweusi tu haiwezekani. Kila pahala ukitizama kuna waya mweusi na waya mwekundu. Angalia mpaka kwenye mita yako nyumbani pale, lazima mafundi wa umeme waziingize zile mahala mwake, ndio tayari utafanya kazi ya umeme. Basi anamwambia i'lam, tambua, akhi, ndugu yangu, wafaqaka Allahu, amekuwafikia Mwenyezi Mungu mema wewe, anna fi hataini alayataini, ya kwamba katika aya hizi mbili, wama shakilahuma, na zile ambazo zimefanana nazo, minal ayati, katika aya mbalimbali, hakika tambua kwamba sirran, hapa kuna siri pevu, min asrari tanzili, katika siri za uteremkaji wa Qur'ani, wa wajhan, na hapa ndipo pahala panapoweza kumwelekeza mtu, min wujuhi ijazi, katika mielekeo ya muujiza wake Qur'ani, pahala hapa. Idh, kwani Dr. Najibu huyo, fihima ma'rifatu haqaiqi ilmiya, hapa ndo penye maarifa ya hakika za ilmu. Hapa pana kitu cha uhakika, siyo imani ya kibubusa. Hapa wataalamu wataona mambo ya uhakika.
Waliohusika na fani hizo za mimba, upasuaji, na wataona mambo ya uhakika. Lakini hakika ilmu hii, mwanangu we, taakhara alilmu biha, elimu imechelewa kuyatambua hayo. Elimu imechelewa kuyatambua hayo. Walkashfi an ma'rifatiha, na imechelewa elimu kuweka wazi utambuzi wake, haikujua miaka mingi. Wa ithbatiha, na imechelewa elimu kuyathibitisha hayo. 13 karnan, kwa karne 13 zimepita, mambo hayajulikani, mpaka tafsiri za Waislamu kubwa kubwa hazikuweza kuona hivyo. Kwa hakika kila mmoja alifasiri vyake kwa mujibu wa akili yake na alivyofahamu aya, kenda vyake tu. Anasema bayanu hadha, ubainifu wa jambo uliloniuliza ewe Muhammad Mustafa al-Maraghi kuhusu habari ya mimba inafanyika vipi. Anna sulba al-insani, nitakwambia ya kwamba uti wa mgongo mwanadamu, hii sulbi ya insani hii huwa amuduhu alfaqri, ndiyo nguzo yake pevu iitwayo vertebra kwa jina la Kiingereza, ambayo Kiarabu hujulikana kama ni silsilatu dhahrihi, chain, mnyororo wa mgongo wake. Huku mgongoni huku kuna kitu kimekaa kama namna ya mnyororo hivi, kama unavyomwona mnyororo wa baskeli, mnyororo wa pikipiki, ni kwamba kuna vijino jino vimeungana ungana, hata mnyororo ule kwa unakwenda na chombo kapata sapoti. Basi na mgongoni vile vile kuna mfumo namna ya mnyororo, na kwenye mnyororo huo kuna nati maalumu, kuna skrubu maalum. Moja tu ikitenguka, binadamu uhai wake katika mashaka makubwa. Sheti ziwe zimekaa kitako pahala pake pamoja, zinafanya kazi pamoja kabisa. Kuna madiski huko kwenye mgongo wa binadamu, kama diski inayopatikana kwenye kompyuta, basi na huko kuna diski vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu amezungumza katika mambo makubwa, laiti watu wangekuwa wanajua Qur'ani undani wake. Laiti kwa kitabu hichi kinasomesha ile sayansi yenyewe ya biology from A to Z, yani kama inavyochambuliwa, lakini si kazi yake Qur'ani. Qur'ani inalenga kumtambulisha Mwenyezi Mungu, inazungumza kitu kiasi cha haja. Watafutaji ni wenyewe binadamu, wakiyataka hayo Mwenyezi Mungu atawaonyesha, lakini aya inakuja kama kutoa picha tu ili ajulikane Mwenyezi Mungu. Lengo ni tauhidi tu. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kujitambulisha yeye, ajulikane, yapatikane maarifatullahi. Watu watamtambua vipi Mwenyezi Mungu kwa mambo haya? Anamwambia ubainifu wa haya, anna sulba linsani, ya kwamba sulbi ya mwanadamu huwa amuduhu, ndiyo nguzo yake, alfiqri, pevu, nguzo kuu inomfanya aweze kuishi, akae kitako, aende, akimbie mbio, aruke pahala juu, achukue jembe, apige kwenye ardhi, ana nguvu za kutosha, abebe gunia la chumvi, gunia la mchele, pakiti ya saruji moja mbili. Hiyo kwa hakika anaifanya kwa sababu kuna kitu kiitwacho al-amudul fikri, kuna nguzo pevu huko juu mgongoni. Husikii watu wanamwambia mtu kama anaacha kazi vile anastaafu. Husikii kuna maneno ya Kiswahili anaambiwa atapewa kiinua mgongo, kwa sababu mgongo umeinama, katomeka siku nyingi na kaumia, kisha teseka katika kazi ile, kakongweka, kakulia kule kule, pengine tokea kijana mdogo kaanza kutumwa kule, miaka 30 anatumwa kule. Basi hatimaye huambiwa anapewa kiinua mgongo. Kiinua mgongo kwa maana yake cha kusimamisha uhai wake sasa katika siku ambazo zitabaki duniani kuishi yeye. Anainuliwa mgongo, mgongo umebend, umeinama. Kiinua mgongo, Amudul Fakri. Anasema daktari sasa kumjibu Al-Maraghi, wa taraibahu, na zile taraibu zake, yani hiyo ni mifupa kifuani. Anasema hii kwa hakika hiya idhamu sadrihi, ni mifupa yake ya kifua ndio huitwa taraibu. Wayakadu maanaha, na anasema daktari inakurubia maana yake, yaktasiru, Iweze kufupishika, ala hafati aljidari, kama kwa mfano ncha ya ukuta, pembe ya ukuta, asadiri ya kifuani, asufla katika sehemu yake ya chini, kama kwamba kuna pembe maalumu ya ukuta wa kifua katika sehemu yake ya chini kifuani huko, inakaribia vile vile. Tuzungumze kwa ufupi hivyo, kama kuna kijipande cha ukuta hivi, pembe yake tu katika sehemu ya kifua kwa chini, ndiyo hiyo inaitwa ataraibi. Anasema daktari sasa, wa idha rajana ila ilmi alajinnati, tukirejea kwenye suala lako mufassir wa Qur'ani Ahmad Mustafa al-Maraghi, na kujibu sasa, umeniuliza vipi mimba inafanyika, wataka nikupe mpaka kiasi cha nadharia yako kidogo tu uweze kuizungumzia kwa watu kwa mujibu wa Qur'ani. Akamwambia wa idha rajana ila ilmi alajinna, tunaporejea kwenye elimu za mimba hizi, wajadina, tutakuta basi sisi madaktari tumeona kwa macho yetu, fi munshai, katika kuanzilisha, khusiyata rajuli, kokwa za mwanamme. Nikisema kokwa za mwanamme, watu wazima waelewe hapa pamezungumzwa nini. Si lazima kutaja kwa neno lake la kiungo cha siri hivi, kokwa zinajulikana. Katika kuanzishwa zile khusiyata rajuli, kokwa za mwanamme, wa mubayidhi almar'a, na mayai ya mwanamke. Hivi ni vitu vya mwanzo kabisa anapoumbwa mwanadamu tumboni, hufanyika kitu kama hicho kwanza. Yule funza yule, zikishatimia 40 ya kwanza, 40 ya pili, mpaka 40 ya tatu ndo anakuwa kamili binadamu. Basi mwanzo kabisa, pengine wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mpaka wiki 7 zikifika hivi, kwa hakika kuna vitu maalum vya mwanzo kabisa vinafanyika. Yule funza ukimtizama kwa darubini ya microscope, hana kokwa wala hakuna pahala gani zitakako kwa hizo funza, kama kijongoo cha kichachacha, kama nyungunyungu, hana chochote. Nyungunyungu huyu wa maji ya mvua ambayo ukimfirigisa kwa kidole hivi anafirigisika kila completely, hana kitu, hata mfupa ndani huone kama labda na mfupa pahala hivi. Basi hiyo ndio funza nalivyo aliyekuwa binadamu. Anasema katika munshai, kuanzilishwa kwa khusiyati rajuli, kokwa za mwanamme, wa mubayidhi almar'a, na yale mayai ya mwanamke. Ma yufassiru lana hadhihi alayati, ni mambo ambayo yataweza kutufasiria sisi aya hizi, allati, aya ambazo hayaratil albaba, zimewaemeza wanafalsafa ulul albabi. Anasema mimba inaanza vipi? Namna ya kuanza kwa kokwa za mwanamme, pale ndo mwanzo mambo yanaanza, na utagundua mambo hayo makubwa sana hayo. Asikuguse mtu hata kidogo pahala hapo, we roho mbichi ya kutoka, macho yanafanya kiza, povu litakutoka, uchezecheze mpira futuboli libwe kiki kubwa lije likapiga pahala hapo. Ndio maana kama utaangalia kwenye game zile, inapotokezea ile free kick, direct free kick, tizama defense inakaa vipi na mikono yake huweka wapi. Watazame vizuri wakati ule pale, mikono yao wanaziba wapi wakati ule? Wanaogopea kwamba kisije chuma kile cha ngozi kikapiga pale, anaweza mtu kufa pale pale, na huenda zikapanda juu zikaingia tumboni huku, na ikawa tabu kuteremka chini tena. Pale ndo kianzilishi mwanadamu alipofanywa huko tumboni huko, mambo kwanza yameanza kutungwa pale. Basi anasema ma yufassiru lana hadhihi alayati, kuanza kwa vitu vile na mayai ya mwanamke.